Hapa tuongee, hapa tuongee.
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena.
Hapa tuongee.
Sija katoroka huyo.
Na mnishike kweli leo na nyumbani siendi.
Sasa hiyo ni wewe na mkeo sasa.
Sawa. Ni mimi na yeye.
Mchezo umetamatika.
Ndio.
Umechukua alama tatu, alama tatu kwa mbili tunaweza kusema kwa sababu dakika za jioni kabisa mnapata goli ambalo limefanikisha yenyewe kupata alama tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenu kama Dodoma Jiji, alama hizi tatu zinawapa tafsiri gani?
Kwanza alama tatu ni alama tatu, iwe kwa mbinde au kwa nini. Alama tatu ni alama tatu, lakini pia alama tatu za magoli halali. Umenielewa vizuri eh? Yani alama nyeupe kila mtu ameona. Tumevuna ambacho tumekipanda. Mnaona kipindi cha kwanza wachezaji kama bado walikuwa hawapo mchezoni kutokana na madhira ambayo yalikuwa yametokea. Ukiangalia hata the way ambavyo wamecheza kipindi cha kwanza hawakuwa sawa. Walivyorudi vyumbani ilibidi pia tutumie madaktari wa saikolojia pia kuwarudisha kwenye mchezo. Tutumie daktari wetu ambaye pia ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na physio, kwa hiyo akawarudisha kwenye mchezo, wakarejea kwenye mchezo, tukapata magoli mawili la kusawazisha pamoja na lile la kuongoza, wakarudisha. Baadaye dakika za mwishoni tukapata goli la tatu na alama tatu muhimu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni mechi ngumu, ligi ni ngumu sana. Tulikuwa nafasi ya 13, tumesogea mpaka nafasi ya 7. Bila wenzetu JKT kupata ushindi, maana yake tulikuwa tunakwenda kwenye nafasi ya 6. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ujao dhidi ya Fountain Gate tutashinda hapa nyumbani tuweze kujihakikishia nafasi nzuri ya kusalia kwenye ligi kuu na kusalia kwenye zile nafasi 4 za juu.
Moze, mchezo wa leo hamasa kwa mashabiki imekuwa ni kubwa sana. Labda pengine mchezo wa Fountain Gate tutegemee kukiona hichi kitu.
Yeah. Zaidi ya mara tatu kutoka hapa. Mchezo huu hatukujiandaa sana kwenye upande wa hamasa kutokana na management pamoja na idara yetu ya habari kuwa busy sana na kuhudumia wachezaji ambao walikuwa wamepata madhira, lakini pia idara yetu ilikuwa imepata changamoto ya kupotea kwa vifaa vingi kwenye ile ajali kwa kwenda na maji mtoni. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kuanza hamasa, lakini nichukue fursa hii kushukuru mashabiki wote ambao wamekuja, ndugu zetu wa UDOM na vyuo vingine vyote vya Dodoma waliitikia wito wetu wakaja. Tumeweza kufanikisha asilimia kubwa ya mashabiki Dodoma wameweza kuja. Nichukue nafasi hii kuwaalika tarehe 22 hapa hapa tena tunakwenda kumchinja Fountain Gate.
Inasemekana mechi itachezwa saa 10 kutokana na kupisha hizi rabsha za kuzimika kwa taa baada ya ndege kuwa inataka kushuka. Tuhakikishie mechi muda huo.
Ya, mpaka sasa kwenye ratiba mechi yetu inaonekana ni saa 1, lakini kulingana na kauli kuna zile siku ambazo zimetajwa ambazo zitakuwa zina ratiba ya ndege. Zile siku mbili ndizo ambazo tutacheza saa 10. Kwa kama tarehe 22 itaangukia kwenye hizo siku ambazo kuna ratiba ya hiyo ndege kutua majira ya usiku, maana yake tutacheza saa 10. Lakini unless otherwise michezo mingine ambayo haipo kwenye zile siku ambayo ndege inatua tutacheza saa 1 kama kawaida.
Man of the match ameenda Tanzania Prison, lakini mlikuwa na mchezo mzuri sana. Labda pengine nini ambacho umeona mpaka man of the match imeenda Tanzania Prison?
Mimi ni washauri tu kwamba kwanza tusiwe tunatoa tuzo mapema kwa sababu haiishi mpaka iishe. Tumetoa tuzo wakati bado mchezo haujaisha. Naamini kabisa kama wangetoa tuzo baada ya mchezo, ile tuzo, na hii nadhani ndio tuzo ya kwanza kwenye msimu huu wa ligi kuu inakwenda kwa timu ambayo imepoteza. Kwa mimi ni shauri, ni jambo zuri, tuzo tunazipokea, tumeshazipata nyingi.
Ni ya pili Kapama dhidi ya Yanga Kagera.
Ni ya pili eh? Ya, kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni tuzo ya pili sawa, lakini ni shauri kwamba tuzo hizi ziwe zinatolewa baada ya mchezo kutamatika, ndio tutoe tuzo, tusiwe na haraka sana kwa sababu lolote linaweza likatokea. Haya, tulikuwa 2-2, mmetoa tuzo, aliyefunga magoli mawili kaenda kufunga goli la tatu, hat trick, unampaje tuzo mtu mwingine? Kwa hiyo mimi ni shauri tu kama tuwe tunasubiri kidogo, mpira ukishakatamatika tutangaze mshindi, tusiwe na haraka.
Unataka kuamini anayestahili tuzo ni aliyeshiriki kwenye magoli kufunga?
Yeah, of course timu ambayo imeongoza na timu ambayo nimesema kwamba unaweza ukawa umeenda 2-2, tuzo ikaenda kwa timu fulani, alafu ile 2-2 amefunga mchezaji mmoja, anakwenda kupata dakika ya 94 anapata goli la tatu, mchezaji huyo huyo mmoja. Anakosaje tuzo mchezaji kama huyu? Kwa nashauri, ni ushauri, unaweza ukapokelewa au ukakataliwa. Hatukomandi mtu, hatulazimishi mtu. Hizi tuzo tunazipenda, ni nzuri, zinatia morali kwa wachezaji, na niwashukuru pia bodi ya ligi na NBC kwa hiki ambacho wanakifanya, lakini ni shauri hizi tuzo ziwe zinatoka baada ya mchezo kutamatika.
Waamuzi wamekuwa wakilalamikiwa mara kadhaa, hata nje tulikuwa nasikia mwamuzi, mwamuzi.
Yeah.
Wewe wawakilishi wake mashabiki, hebu tuambie.
Kimsingi Kuna namna inatuathiri. Unajua kibaya au kizuri, mchezo wa soka ni mchezo wa wazi na mchezo huu unaonekana nje. Si vizuri sana kwa ligi yetu tukapata hizi quarrels au troubles za waamuzi kwa nje. Maana yake ni kwamba ubora wa ligi yetu unaweza ukafanyaje ukashuka. Kwa hiyo mimi ni shauri mamlaka husika, wanaona wao ndio wenye mamlaka ya kusema kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakilalamikia. Kwa mchezo huu wa leo na washukuru waamuzi, tumepata ushindi wherever ilivyokuwa, sisi tumeondoka na alama tatu inshallah, lakini yapo ya kuyarekebisha kwenye upande wa ligi yetu, kwa sababu bado tunaendelea kujifunza, tunaendelea kukua. Lengo ni tuje kuwa ligi namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo tukiendelea kuyasolve haya, tukiendelea kuyaweka sawa, tukakaa pamoja, tukaendelea kusaidiana, kupeana ushauri na mawazo, tutakuwa ligi namba 1 bora barani Afrika.
Yeye hamna undugu na Tanzania Prison?
Tanzania Prison wametokea Dodoma. Hapa ndio makao makuu yao, kwa sababu mkuu wa magereza Tanzania makao yake makuu ni Dodoma. Sisi tunatokea Dodoma. Kwa hiyo ni timu ambayo ya hapa, lakini pia wakati inaanza kuna kipindi pia imeshawahi kuweka kambi hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ligi nzima sisi ni ndugu zetu. Simba, Yanga ndugu zetu, tumewafunga ndugu zetu.